Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na arkanu as-salah, na katika darsa yetu ya mwisho tulikuwa tumetaja ama kuelezea rukni tano, na arkanu sala ni 14, ni 14. Ile rukni ya kwanza katika risala yetu hii ndogo ni ania. Tukaelezea kuwa baadhi alfuqaha wanasema nia ni katika shurut, si katika arkan, lakini ala madhhabi Shafi'i wanasema nia lazima iambatane na takbiratul ihram ambayo ndiyo miftahu salah, yani wakati unapoanza kuswali unaanza na Allahu akbar, ile takbira ya kuhirimia. Lakini ala madhhabi Shafi'i wanasema ile nia lazima iambatane ama ifuatane wakati unapofunga sala, ili kubainisha kuwa unaswali sala fulani na ziko na raka fulani. Ya pili ni kusali kwa kusimama, sala ya faradhi kwa yule ambaye anaweza. Yani huku kuweza tumesema ni aidha huwezi kabisa kwa kuwa uko na kasoro fulani ama mtihani fulani, au kwa kuwa ukisimama unadhurika, huwezi kuendelea kusimama kwa muda mrefu. Hiyo tu ndio itakuwa ni sababu. Lakini kama hauna hiyo sababu, ni rukni, ni nguzo ndani ya sala, lazima usimame. Kisha ya tatu takbiratul ihram, ile takbira ya kuhirimia ama kufunga sala, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Kisha ya tano ni arrukuu. Hizi ndio tano tumezielezea. Na pia katika kukumbusha ruknu min arkani sala au arkanu sala ni al-umur al-asasiya, ni yale mambo ya kimsingi wakati unaposwali, na pindi utapokosa nguzo miongoni mwa hizo nguzo 14 katika sala yako, aidha uache kwa kusudi ama kwa kusahau, utarudisha, kwa sababu sala yako haitosi. Lakini kuna zile wajibat ya sala, ikiwa umeongeza ama umepunguza ama huna hakika nayo, utaleta sajdatu sahwi, ile sajda ya kusahau. Ama nguzo lazima urudishe kama vile ilivyo, na pia baadaye uambatanishe, ufatanishe na sajdatu sahwi. Bila hivyo hakuna sala utakuwa umesali ama sala yako haijatimia. Nguzo ya sita ni arrukuu, arrafu min arrukuu, kuinuka kutoka kwa rukuu, na katika lugha nyingine inaitwa al-i'tidal. Arrafu min arrukuu, kuinuka kutoka kwa rukuu hadi kusimama wima. Lakini ukifanya ukishoten hapo katikati, umetoka kwenye rukuu lakini utaki kujisumbua mpaka wewe umekee usimame wima, kwa sababu asli ya sala katika hizo nguzo ni alqiyamu maa alqudra.
Ni kusali kwa kusimama. Ukitoka kwenye rukuu ni hadi kusimama wima sawa sawa, utulie katika kule kusimama kwako kwa kiasi fulani. Arrafu min arrukuu. Na hii ni katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha annaha wasafat salata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aisha ametusifia sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema, fakana idha rafa'a ra'sahu min arrukuu, akiinua kichwa chake kutoka kwa rukuu, lam yasjud, alikuwa hasujudu, hatta yastawi qa'iman, mpaka anakuwa sawa kwa kusimama. Unajua swala ni af'al, ni a'mal pamoja na af'al na aqwal. Sasa si kwamba ni kitu ambacho katika harakati zako wakati unaposali unaweza ukafanya vile unavyoona wewe. Waliajli dhalika, yule aliyekosea kurukuu vizuri na kusujudu, Mtume akamwambia salli fa innaka lam tusalli, rudi tena kusali kwa sababu vile ulivyosali hakuna sala hapo, kusali. Kwa hivyo arrafu min arrukuu wa kaifiyatu rukuu tumeeleza katika ile nguzo ya tano ya kwamba unaweka mikono yako juu ya magoti yako na kisha unafungua, sio unafunga namna hii, unafungua kidogo kiasi vidole vyako wakati umeweka kwenye magoti, kisha taj'alu dhahraka mustawiyan, hii mgongo yako hii unaweka iwe ni sawa sawa. Sasa kuna vituko, si mnajua tu katika kule wengine wakati wanaposali, ukiangalia mwenzako anasali unaona mtu yuko halfway huko kufika ile mahali inatakikana, ile mgongo wake haijakaa nini, haijakaa sawa. Na pia tukasema ya kuwa yaj'al ra'sahu mu'tadilan fala yarfa'uhu kathiran wala yukhfidhuhu, yani wakati unaporukuu hiyo mgongo yako pamoja na kichwa chako kichwa chako, kwa sababu kichwa ndio umeinamisha, hawezi kuinua sana, yani iko hivi, wala hawezi kuinama kwa kuingiza kuangalia chini ya miguu yake, bali ataweka mu'tadil, kati na kati, kichwa iwe kati na hii imenyoka na kichwa pia iwe ni kati na kati, isiwe hivi wala usiwe unaswali wakati unapo rukuu kwa kuangalia katikati ya miguu yako. Nguzo ya saba ni as-sujudu marrataini. Kila rakaa lazima usujudu mara ngapi? Mara mbili. Wakati unaporukuu unasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ukitaka ukiongeza hakuna makosa yoyote. Wal akmalu an yaqulaha thalatha marratin, na ukamilifu ni useme mara tatu au akthar, lakini isiwe chini ya mara tatu. Wakati unaposujudu unasema subhana rabbiyal a'la, na hiyo pia itakuwa ni hivyo hivyo. Fi kulli rak'atin, kila rakaa ni sajdatani, kusujudu mara mbili. Wa bainahuma, katikati ya hiyo sajda mbili kuna jalsa. Hiyo jalsa inaitwa jalsatu baina sajdatain, kikao ambayo inakuwa katikati ya sajda mbili. Wakati unaposujudu ya kwanza, kisha unarudi, kisha unasujudu tena mara ya pili. Hiyo ni nguzo ujue, si ati utasujudu moja ukawacha ya pili, itakuwa sala yako haijasi. Ukikumbuka tu kwamba imetokea hivi katika kusali kwangu, itabidi usujudu tena mama, yani marataini, mara mbili tena, kuwe na jalsatul istiraha, aljalsatu baina sajdataini, Kikao ambayo niko katikati ya kusujudu mara mbili, au wanaita kuwa ni kikao cha kupumzika, kujipumzisha kidogo. Kwa hivyo lazima urudi katika kikao chako vizuri na uwe umekamilika huku kurudi kwako. Sasa katika hizi nguzo zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, ambapo tuko nguzo ya tisa, kuna kitu inaitwa katika fiqhi at-tumaninatu fi jami'il arkan, utulivu katika kila nguzo. As-salatu laysat mujarrad harakat mutatabia, kusali sio harakati ya kufuatana tu, sio mchezo, bali kila khatwa au kila rukni ikifuatana na ile rukni nyingine lazima upate kutulia. Bimaana mtu akiwa yuenda ile haraka haraka kule kusali amepoteza nguzo muhimu, na nguzo yenyewe ni atumaninatu fi jamii al-arkan, utulivu ambayo inatakikana katika kila nguzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia mtu lam yuhsin salatuhu, ambaye yeye hakufanya vizuri swala yake, irka, amemwambia rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulie katika kurukuu kwako. Thumma irfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha inuka kutoka kwenye rukuu na uinuke mpaka uwe wima, uwe sawa katika kule kufanya itidali yako ama kutoka kwenye rukuu. Na hiyo ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So huyu amekosea kusali, musiu sala kwa wawili. Kuna yule ambaye kwamba hajaswali kabisa, Mtume anamwambia salli fa innaka lam tusalli, na kuna mwingine amfanya upungufu mwingi sana katika kusali kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza wazi kabisa kuwa rukuu na wakati unaporukuu, hatta tatma'inna, mpaka utulie, raki'an thumma irfa hatta ta'tadila qa'iman, akamwelezea mpaka mwisho wa sala, ambapo hiyo ni utulivu katika sala. Na suala la sujud ambayo ni nguzo ya nane, unasujudu kwa a'dha'u sab'a, viungo saba, na hii iko katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umirtu, Mtume asema nimeamrishwa, an asjuda, nikisujudu ni sujudu ala sab'ati a'dham, ni sujudu kwa viungo saba. Ala aljabhati wa ashara biyadihi ala anfi, hii paji la uso, unajua hii paji la uso, na akaashiria pale pale ikiwa ni moja pamoja na pua. Kwa hivyo lazima hii paji la uso ambao ni sehemu muhimu katika mwili ya mtu na sura yake, lazima uweke chini kwa heshima ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Lakini siwe ukaweka ile paji jabha kisha ukawacha nini? Pua. Lazima hizi viende vipi? Pamoja, kwa ishara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukisali kienyeji, ambao ukichunguza wengi utakuta ameweka paji la uso juu ya ardhi na pua iko juu juu, utakuwa umekosea sala yako na umewacha nguzo muhimu miongoni mwa nguzo ya sala wakati wa kusujudu. Hiyo ni kiungo ya kwanza. Waliyadaini, na mikono miwili hizi, hii na hii, ukiongeza itakuwa ni tatu. Lazima uweke juu ya ardhi. Lakini wengine utakuwa iko juu juu, mara iko hivi, unaona, lazima uweke hivi vidole vya mikono miwili ishike ardhi. Warukbataini, na magoti mawili. Wa atrafa alqadamaini, na ncha ya vidole vya miguu, ncha. Na al-afdal wal asah Ningeinuka hapa kidogo kamera ndio ita, lakini atakana hivyo nini, ncha ya vidole ielekee qibla. Usisimamishe namna hii ama usiweke namna hii. Yani kuna watu wengine wanaikunja namna hii, yatakana uikunje ikiwa inaelekea wapi? Qibla. Hiyo itakuwa ni ya saba, itakuwa ni mbili kwa mbili, nne, na mbili nyingine. Kwanza ni uso na itakuwa ya saba sasa. Uso ikienda na pua, mikono miwili, magoti mawili na ncha ya vidole vya miguu. Walhadithu muttafaqun alayhi. Nguzo ya 10 ni at-tashahhudul akhir, ile atahiyati ya mwisho. Je, ile ya kwanza iko wapi? Inategemea kwanza swala gani unaswali. Sala ambayo ni zaidi ya rakaa mbili, salatu alfajr ni rakaa mbili, sio? Tashahudi yake ni moja, ile ya mwisho, hakuna tashahudi nyingine hapo katikati. Lakini sala zingine kwanzia yani ile ya rakaa tatu na rakaa nne lazima kupatikane nini? Ufanye atahiyatu mara mbili, ya kwanza na ya mwisho ya pili. Hiyo ya kwanza fuqaha wameiweka katika wajibati. Ikitokea umeghafilika nayo utaleta sajda tu sahwi, yani sajda ya kusahau, lakini si lazima urudi tena ulete ile tashahud. Ama tashahud al-akhir, ile atahiyati ya mwisho, hiyo ni ruknun min arkani as-salah, ni nguzo miongoni mwa nguzo ya sala. Aljulusu lahu, hiyo atahiyat, usilete atahiyat ukiwa umesimama au uko katika yani marhala nyingine miongoni mwa marahili ya sala, ni lazima ukae kwa kukaa. Tashahud inakuwa ni kwa kukaa, kwa sababu kule kukaa yenyewe ni ruknu min arkani salah. Kisha as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kuleta kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani wakati unaposoma ile atahiyat, nguzo nyingine ndani ya atahiyat, kwa sababu hii arkani zote ni ndani ya sala, lazima umsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi tashahhud al-akhir, katika ile atahiyat ya mwisho. Kisha baadhi ulama wakasema thumma yad'u bima shaa, baada ya hapo utaomba Mwenyezi Mungu azza wa jal min khairi dunya, khairi dunya wal akhirah, khairi ya dunia na akhira. Thumma yusallimu an yaminihi wa an shimalihi, kisha utatoa salamu upande wa kulia na upande wa kushoto. Taslimatu ula, hiyo ni nguzo, lakini taslimatu thania yani ni katika zile ukamilisho wa ile atahiyat ya kutoka katika sala na wala si katika arkanu as-sala. 14 ni tartibu al-arkani ala ma dhakarna, upange hizo nguzo zote kwa mpangilio ambayo tumeelezea, usiruke. Maana ukiruka utakuwa umewacha nguzo na nguzo itabidi ulipe, sio ati urudishe tu, ni ulipe. Lazima kile ulichokiacha katika sala yako uweze kulipa. Na hiyo ndio sasa ukamilifu wa sala, kwa sababu tulipoanza sala tukaelezea maana ya sala, kilichofuata ni yale masharti ambayo inatangulia kabla ya sala, kisha yale ambayo yanayotakikana ya kimsingi ya lazima wakati unaposali, ambayo ni arkanu sala. Hiyo ndio itakuwa mfano wa sala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali, ili itafautiane zile exercise, harakati zile zingine za kawaida na sala, ambapo sala ni ibada ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe na ni lazima. Inshallah tutakomea hapo hizo rukni 14.
Kesho tutaelezea insha Allah mubtilatu sala, kinachobatilisha sala. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad.